Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu, tumekutanishwa ni upendo wake Mungu. Katika siku hii tutafakari neno la Mungu, Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 22 mpaka 36. Nayo inasomeka namna hii. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Na alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genezareti, na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo kanisa linatualika kumtazama Yesu kwa bidii. Tafakari iwe ni kumtazama Yesu kwa bidii. Tunapotafakari neno la moyo, wapendwa ndugu zangu, Mwinjili Mathayo anatuonyesha jinsi Kristo anavyomshangaa Petro. Lakini pia anauliza, mbona mmekuwa waoga wenye imani haba? Anapowauliza mitume wake swali hili, hakika inaashiria uhalisia wa changamoto inayotukabili sisi pia katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo, tunapopigwa na mawimbi ya matatizo. Kristo anataka kujua tegemeo letu kwake limekwenda wapi, au tumempatia nani? Na imani ni nini? Waraka kwa Waebrania unatuambia kuwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nukuu inatoka sura 11 aya hiyo ya kwanza, waraka kwa Waebrania. Tunaona pia mitume waliomba wakisema, nukuu, Bwana tuongeze imani. Mwisho wa kunukuu. Ni Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 5. Ndugu zangu wapendwa, walijua kuwa imani ya kweli ni wokovu. Walijua kuwa imani ya kweli ambayo ni wokovu havipatikani kokote, bali hutolewa kama zawadi na Kristo mwenyewe. Imani haijengwi na jitihada zetu, bali ni kipawa tupewacho kutoka kwa Mungu. Nukuu hiyo inapatikana Paulo aliwaandikia Waefeso sura ile ya 2 aya ya 8. Ila inakuwaje? Ila imani inapaswa ithaminiwe na sisi tulioipokea. Mungu wetu katika utatu ndiye mtoaji zawadi ya imani. Matunda ya imani na uwezo wa kufanya lolote lile katika jina la Kristo Bwana bila kutenda dhambi ndio Mungu anatupatia. Yesu anatuambia kama mngekuwa na imani kama chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Hivyo wapendwa ndugu zangu, daima tumuombe Mungu atusaidie imani na atuzidishie imani. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha makuu walioyafanya mitume mara tu baada ya kujazwa imani na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, siku ile ya Pentekoste. Lakini je, imani hii iwe ya namna gani kwetu sisi siku hizi za leo? Imani yetu inapimwa na matendo yetu. Ndipo Kristo katika Injili anapompima Petro imani yake, akimuona Kristo akitembea juu ya maji, Petro anapata ujasiri wa kumfuata, naye akitembea juu ya maji, baada ya kupata uhakika kuwa amwitaye ni Kristo mwenyewe na aliyemruhusu ni Yesu Kristo mwenyewe. Petro alipoambiwa njoo, macho yake yanaanza kumtazama, anaanza kuona mwanga katika kumfuata Yesu. Imani yake inakomaa, lakini baada ya muda anapoacha kumtazama Yesu Kristo, anaanza kuona upepo, anaanza kuona woga, udhaifu unaanza, imani imekosekana, imani imepungua. Mwishowe anaanza na kuikosa imani kwa Yesu. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, tutembeapo katika hatari, tutazame daima uso wa Kristo, tuuelekezee daima macho yetu, tuuelekezee daima mioyo yetu. Tukumbuke kuwa katika kila adhimisho la misa, padre hutualika tena kwa kuimba vizuri kabisa, inueni mioyo, nasi tunaitikia tena kwa heshima tukisema tumeinua kwa Bwana. Hivyo ndivyo tutakavyoweza kushinda hatari na mawimbi ya matatizo yetu yote yanayotukabili kama tukiinua mioyo yetu kwa Mungu. Na tukubali kukumbuka kwamba tunapoondoa mioyo yetu kwa Bwana, ni dhahiri kabisa tunakosa imani kwake. Tunaanza kuzama katika shida kama ilivyo kwa Petro. Lakini Petro baada ya kuzama alimlilia Kristo amuokoe. Injili inatuambia akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Pia iwe hivyo kwetu sisi katika Ukristo wetu, tupige yowe dhambi za mazoea, tupige yowe mara kwa mara, tupige yowe kila tunapokuwa tunakumbwa mara zote, sio tunapopata magumu na shida tu peke yake, bali hata kabla hatujaingia katika dhambi za mazoea na za makusudi yetu, tupige yowe. Lakini pia tukumbuke kuwa sakramenti ya kitubio ni yowe kwa Yesu. Tukimwendea anatuokoa, tukimwendea anatutoa katika maji yanayotupokea kwa kuzama. Tumuombe Mungu atupe neema ya kusali na kutenda mambo mema na kwa imani thabiti. Kwa maneno na kwa kauli mbiu hiyo, utuongezee imani. Tena iwe sala yetu kwa Yesu kumuomba atuongezee, atuzidishie imani. Tukumbuke maneno ya Mtakatifu Paulo, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Mwisho wa kunukuu. Paulo aliwaandikia Wakorinto waraka wa kwanza sura ya 13 aya ya 2. Basi nami wapendwa ndugu zangu, leo Mama Kanisa anapotualika kumtazama Yesu kwa bidii, Na bila kupapasa papasa, kupepesa pepesa macho kama kuku atamiaye mayai, bali tumuombe Mungu atujalie neema ya kumtazama yeye, na hivi atatujazi baraka katika maisha yetu ya kila siku. Mimi ndimi kwenu niliyeileta tafakari, Padre David Kagombe, ni paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ipogolo, jimbo la Iringa, na mratibu wa liturujia jimboni Iringa. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo.